Siasa lilishuhudiwa mapema hii leo katika kaunti ya Narok, huku viongozi wa ODM wa mrengo wa Linda Mwananchi wakihudhuria ibada katika kanisa la Covenant Ntulele kabla ya kuhutubia mkutano mkubwa wa kisiasa katikati ya mji wa Narok. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, viongozi hao wameikosoa serikali kuhusu utawala mbovu, wakitoa wito wa uwazi katika masuala ya uchaguzi.
Siku ilianza kwa maombi katika kanisa la Covenant Ntulele ambapo viongozi wa ODM wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walihudhuria ibada ya Jumapili kabla ya kuelekea mji wa Narok kwa mkutano mkubwa wa kisiasa. Wakiwa kanisani, viongozi hao walisisitiza umoja, siasa za amani na haja ya kulinda demokrasia na utawala bora nchini.
Aliingia pale kwenye mamlaka, amebadilisha kila kitu. Afya watu wanalia, ukienda health, ukienda mambo ya masomo watu wanalia.
So I'm asking the church, you got a prophetic role. You can tell truth to power. And working with you, I know that freedom is coming to Kenya.
Lazima ujiandikishe. Niko kadi. Je, wewe uko kadi?
Baadaye katika mji wa Narok, hali ya kisiasa ilipamba moto huku umati mkubwa wa wananchi ukijitokeza kusikiliza viongozi hao licha ya uwepo wa mvua kubwa, wakieleza ajenda yao na kukosoa vikali serikali ya mrengo pinzani wa ODM.
And we are organizing a meeting in Nairobi, a People's NDC ambayo inatambua Sifuna as the Secretary General of ODM.
Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea viti wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai, alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader.
Ile ingine ODM ya ng'o, wachaneni nayo. Hii ni ya ukweli, na ndio kama wakitaka kuleta mambo yao, hawa watu wanafuata ukweli.
Hata hivyo, mkutano huo ulisitishwa kwa muda baada ya maafisa wa usalama kurusha vitoa machozi. Sifuna pia alitoa wito wa uwazi katika mchakato wa uchaguzi, akiitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC kushirikiana na kampuni zenye sifa nzuri za teknolojia na kuruhusu usimamizi bora katika mifumo yake.
And we want multi-party oversight over the system of technology that will be employed for 2027. Other than that, mimi najua Wakenya wameamua.
Viongozi hao pia waliwahamasisha wananchi wa Narok kujisajili kama wapiga kura, wakisema mpango wa Linda Mwananchi unalenga kuhamasisha ushiriki wa wananchi na kuwajibisha serikali. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika kaunti ya Narok.